Crazy Rocket now available on PMBet.
Ah, salamu alaikum dada. Sauti yangu inatoka kwa fulani ilionayo. Mimi Yanga kufunga nishazoea. Yanga kufunga tangu naanza kuiona nishagazoea. Kinachonifurahisha huyu hapa si mwingine Dube.
Dube.
Mama, kila mwana Yanga yoyote unaomwambia nakwambia Yanga tushampiga mtu goli 5. Sasa goli 3 sisi kila mtu anakwambia Dube tumemwangaikia wewe.
Umemhangaikia?
Sio mimi, kila mwana Yanga tumepiga magoti na kukesha.
Wapi?
Ule mkesha wa Mwamposa nilienda, kila Mwamposa akisema Baba katika jina la Yesu, mimi nasema Baba Dube. Mwamposa akisema inueni mikono, mimi Dube. Dube sio mimi.
Kwa hiyo ulikesha kumbe kwenye mikesha.
Sio hapo mpaka kwa Mwacha, mpaka nikaendeni kwa kakaangu Amri Zakaria. Hey baba, tumeomba kumwombea mtu huyu Dube. Tulivyomsajili alianza na kufunguka, baadaye akaja akafungwa. Sio wengine, makoro walienda wakampiga mizinga yao. Sasa tumelifungua pande la baba. Kwanza juzi alikula kilo 35.
Huyo Dube.
Hey, kanywa maji, kashiba. Alikuwa anafanya mazoezi, tulikuwa live sisi washabiki kindakindaki akiwemo na Pacome wa Mchongo. Tukasema huyu ndio Dube kweli. Sasa alivyoenda Kongo kitu
Ndo kajifungua pale pale.
Kajifungua.
Karudi.
Karudi. Ngoja tukamwangalie hapa. Unavyoona wewe ni bahati mbaya au ndo karudi? Huyu ndo Dube.
Sasa unamwona mwendelezo upo kweli hapa bwana Shetani?
Dada, dalili ya mvua ni mawingu. Dube anaonekana sasa hivi hakuna cha bahati mbaya. Na wapeni taarifa timu zoyote ambayo iko kwenye ligi, klabu bingwa, mjue kwamba akipangwa Dube mnanyanyaswa. Hii sasa ndo Yanga ya Dube tangu nizaliwe. Sasa hivi na miaka 102, no, miaka 82. Nimezaliwa mwaka 51. Sijawahi kuona namba 9 kama Dube. Anavizia George Mpole. Toto anavizia haraka kitu.
Kwa hiyo ndio kuniambia huyu Dube ndo anaenda kuwa mfungaji bora msimu huu.
Narudieni tena PM, wewe ni TV kubwa. Hakuna TV kama hii duniani. Ya kwanza ni hii, ya pili ni ya Trump. Dube asipochukua kiatu cha kafu na wekeni hadi ubaya ubwege ubaya ubwela waitimize. Dada, Dube asipochukua kiatu na naombeni washabiki wa Simba cha mfungaji bora
mfungaji bora msimu huu,
washabiki wa Simba wachukue vikombe vya kahawa 10 tu waviweke kwenye kinu. Hivyo vikombe vya kahawa wavitwange mpaka visagike, waweke na sumu ya panya kui. William wa Simba atwange kui kui, Emmanuel Mwe wavitwange visagike, wachukue maji waweke shwa, wavikoroge wa vikorogwe, halafu wakimaliza waninyweshe. Hiyo ni sumu kubwa. Nikiwa nakufa natoweni shahadu ili Mungu anisamee dhambi. Nikaanza kusema wachukue kile kidole changu wakikunje ili Mungu asinisamee. Na nikisha kufa shehe anasema marehemu shetani, Mungu amsamee dhambi. Kofi.
Shetani, lakini unamzungumzia Prince Mpumelelo Dube ambaye sasa hivi kuna upinzani mkubwa upande wa striker Leonel Ateba. Jana umemwona ametupia bao 2 hapa na mabao 5.
Ah, ni kweli, lakini kuna mpira wa bahati mbaya na mpira wa ukweli. Jana narudiani dada, wewe mwenyewe binafsi wewe ukivaa jezi na bukta ukapewa penalti unafunga penalti haina mwenyewe. Washabiki wa Simba wasifurahi magoli ya Ateba ya penalti. Penalti hata Shilole anafunga hata kama Diarra tadaka. Magoli inabidi uvizie ufunge kama Dube. Na kuambieni ukweli, Dube kwanza ni mfupi, kinu chenyewe kirefu.